Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom. Ninawakaribisha sana kwenye YouTube channel ya Eunice Njau. Karibuni sana sana na Mungu awabariki. Leo tunaenda kujifunza ya kwamba mke mwema ni nani atakaye kumuona, na tunajifunza wakati hujaingia kwenye ndoa au unatafuta mke au mme anapatikanaje. Karibuni sana na Mungu awabariki. Majina yangu naitwa Eunice Njau. Karibuni sana. Shalom shalom. Karibuni sana kwenye YouTube channel yangu. Tunaenda kujifunza leo somo nzuri. Kama vile nilivyowaambia kwenye chaneli hii tutakuwa tunajifunza vitu vingi sana, vitu vya kimaisha, vitu vya maendeleo ya jamii. Tutajifunza vitu vingi, tutajifunza hata ujasiriamali. Lakini kwa siku ya leo nataka niwafundishe somo ambalo kama wewe ni mwanaume unataka kupata mke mwema anapatikanaje, na kama wewe ni mwanamke unataka kumpata mme mwema utampata kivipi? Mke mwema anapatikana kwenye magoti. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Mithali, Biblia inasema ya kwamba mke mwema ni nani atakaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. That means, yani kumpata mke unapata kitu kizuri, ni chombo kizuri sana unachokipata. Unatakiwa uwe mtu wa maombi, unatakiwa usali wakati ukiwa kijana, na unatakiwa upange, useme ya kwamba mimi Mungu nahitaji kumpata mke wa aina hii, na sio kumpata tu mke, sio kumpata tu mwanamke. Mwanamke ni yoyote, lakini kupata mke ambaye ni mwema. Mke mwema anatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa umuombe Mungu, unatakiwa urelax, unatakiwa uweke vigezo. Nataka mke ambaye kama wewe ni mtumishi, ninataka mke ambaye atanisapoti kwenye utumishi. Na kama wewe ni mwanamke, unatakiwa pia umuombe Mungu akupe mme mwema. Sio bora mwanamume, akupe mme mwema, mme ambaye atakaye kujali, mme ambaye atakaye kupenda no matter what. No matter kama wewe una ulemavu fulani, una kitu fulani kinachokusumbua, atakuwa hapo beside you. Atakupenda, atakutia moyo, atakuombea, atakubariki kama kichwa cha familia. Kwa hiyo mimi nataka niwatie moyo vijana ambao mnatafuta wake. Cha kwanza unatakiwa uwe mtu wa maombi, unatakiwa umuombe Mungu ili Mungu akupe mme mwema kama wewe ni binti, na Mungu akupe mke mwema kama wewe ni kijana unayetafuta mke. Wakati ukiwa mdogo, labda una miaka 12, 13, 15, unaanza kujiandaa, unaanza kumuomba Mungu na unaanza kutamka, maana ulimi unaumba. Kile unachokitamka kinatokea. Unaanza kusema ya kwamba mimi nataka mme wangu awe hivi na hivi, mimi nataka mke wangu awe hivi na hivi, nataka mke wangu awe mtu wa kuniheshimu, nataka mke wangu awe mtu anayenisikiliza, nataka mke wangu awe mtu wa maombi, nataka mke anaye mheshimu Mungu. Unaanza kutamka yale maneno yanaumba kitu. Na wewe kama ni mwanaume unatakiwa kusema namtaka mke ambaye kama mimi ni mtumishi atabeba kusudi la Mungu lililopo ndani yangu, atanisaidia kuyabeba maono ambayo ninayo. Unatakiwa kumwambia Mungu akupe mke ambaye atakusaidia kwenye kusudi. Ukiangalia katika kitabu cha Mithali, Biblia inasema ya kwamba mke mwema ni nani atakaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Kwa ni vizuri ujue ya kwamba unaweza ukawa una struggle kutafuta mme, kumbe kutafuta mke, lakini mke mwema yuko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni vizuri kujua ya kwamba uwe mtu wa maombi, umtafute Mungu kwa bidii. Muombe Mungu naye atakupa mke mwema. Atakupa mtu ambaye ni wa kufanana naye, mtu ambaye ataendana na wewe katika situation zote, haijalishi the situation, haijalishi unapitia nini, haijalishi utakuwa kwenye mazingira gani, lakini atakuelewa kwa sababu mke mwema anatoka kwa Bwana, atakuwa ametokana na Bwana. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mtu ambaye utajipatia kibali. Pia neno la Mungu linasema ya kwamba ampataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Maombi yako yatakuwa na kibali.
Unapomuomba Mungu utakuwa na kibali. Ukiingia kwenye ndoa ambayo ni ndoa inatokana na Mungu, utapata kibali. Unavoomba, unavowalea watoto wako, watakuwa ni watoto wa baraka. Hawatakuwa watoto wasumbufu, kwa sababu ulimuomba Mungu kabla hujaingia kwenye ndoa. Kitu kingine ambacho watu uwaga wanakosea kabla ya kuingia kwenye ndoa, ni vizuri kuchunguza ni nani anayekuoa. Unaweza ukaolewa labda na mtu wa mbali, lakini ni vizuri kujua tabia za huyo mtu. Kwa sababu ukitaka kuoa au kuolewa sio sura tunaangalia, unaangalia tabia za mtu. Huyu mtu ana tabia njema? Huyu mtu jamii inamsemaje, inamtamkaje? Awe na zile tabia njema, awe na sifa njema. Bwana Yesu asifiwe. Awe ni mtu wa kupenda watu, awe ni mtu wa kujali wengine. Kama ni mwanamke au mwanamume, wote wawili, mwe watu wa kujali watu, mwe watu wa kuhudumia jamii, mwe watu wenye sifa njema. Huyo ni mtu mwema wa kuwa naye, ni mke mwema wa kumuoa, ni mme mwema wa kuolewa naye. Kwa sababu hata wakati familia itakuwa kubwa, wakati mmetembelewa na nani, haitakuwa shida, kwa sababu wote wawili mnapenda watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kujua ya kwamba ukienda kumuoa mtu hawezi kuwa perfect kabisa, hawezi kuja akiwa perfect, lazima atakuwa na mapungufu yake. Lakini yale mapungufu mnakuja kusaidiana wawili. Wakati mtaingia ndani ya ndoa, mwaka wa kwanza huwa ni mwaka mgumu sana, kwa sababu watu hamjafahamiana, hamjaelewana vizuri. Hata kama mlidate kwa muda mrefu, mnaweza mkawa mlidate hata kwa miaka 7, miaka mingapi, ingawa kwa Ukristo labda miezi kadhaa, miezi 6, mwaka mmoja, msiende sana ili msimpe ibilisi nafasi. Msije mkajikuta tena mnaanza kufanya mambo ambayo yanatakiwa yafanyiwe ndani ya ndoa. Kwa wakati mnadeti pale, mtadeti, alafu hauwezi kumfahamu mtu zaidi, kwa sababu wakati huo anaweza akawa anakuja akiwa kama ni perfect, lakini hakuna perfect. Ujue ya kwamba mnaenda mkitengenezana ndani ya ndoa, mtakavyoingia ndani ya ndoa mnaenda mkitengenezana. Yaani unamwambia mimi sipendi hiki na yeye anakwambia sipendi hiki, mtaenda katika communication mtaenda mkielewana ndani ya ndoa. Kwa sababu ukiangalia katika ndoa kuna vitu vingi sana. Wewe ulikuja na tabia zako, nimeongelea hili mara nyingi, naye kaja na tabia zake. Kwa zile tabia mnatakiwa mziache, muambatane nyie wawili, mtengeneze tabia ya pamoja, tabia ya familia yenu. Zile tabia za kiukoo wa kwenu, za familia za kwenu mnaziacha ili mjenge familia moja, familia yenye umoja, familia yenye amani. Lakini kijana, kama utaingia kwenye ndoa ukiwa una expectation za hali ya juu, yani wewe kuna kitu ambacho unakitegemea sana kwa huyu mtu, utakikosa. Lakini kama utaingia kwenye ndoa ukijua sio perfect, lakini mimi nitamake awe kile ambacho napenda, nitamsababisha awe kile ambacho mimi nakipenda. Kama wewe ni mwanamke, utamsababisha mume wako awe kile ambacho unakipenda, na yeye atakufanya wewe uwe kile ambacho yeye anakipenda. Hapo mtaenda mkiwa pamoja na mtalitengeneza kusudi moja la Mungu ambalo ameweka ndani yenu. Kama unatakiwa uelewe ya kwamba mwanamke huyu ana kusudi lake ambalo Mungu amemuita, na wewe una kusudi lako ambalo Mungu amekuita. Ili kusitokee mtafaruku, ni lazima muelewe ya kwamba huyu anabeba mwenzake na huyu anambeba mwenzake, ili mtengeneze kitu ambacho kitakuwa ni perfect. Kwenye miaka hii ya kwanza kuna vitu vingi, na katika ndoa mimi huwa nasema, na Mungu amenifundisha kitu kimoja. Ukikuta watu ndio wamefunga ndoa yao, ile miezi ya kwanza, miaka ya kwanza, unakuta wanagombana sana, hawaelewani, lakini wakiwa wachumba walikuwa wanapendana. Katika wakati huo wa kugombana, mnatakiwa muelewe ya kwamba hawa watu, yani kama ni watu wa nje waelewe hawa watu wanacheza michezo fulani, yani kuna hawa, yani ili waje waendane ni lazima kuwe kuna hali fulani. Waache watengeneze udongo, waukoroge ule udongo. Yani inaonekana kama ni utoto fulani, lakini kuna kitu kitazaliwa pale. Kama watakubali kumshirikisha Mungu katika kila kitu wanachokifanya, kama watakubali kumwamini Mungu kwa pamoja, mnaweza mkawa mmegombana kweli siku hiyo, mpo serious, mmegombana, mmeletana juu, yani hamuelewani, lakini mkifika mahali mnasema hebu tumuombe Mungu, Mungu atatusaidia kwenye ndoa yetu. Ili ufike hapo, ndugu yangu, unatakiwa sasa umuombe Mungu kabla hujaingia kwenye ndoa, ili uweze kustahimili, kwa sababu kumbuka, huyu alizaliwa kwao, alikuja na tabia za kwao, wewe una tabia za kwenu, hamkuwa perfect, mmekutana. Unakuta binti mwingine hata hajui kupika. Sasa ndio utakuwa unamgombeza, unatakiwa umfundishe taratibu. Hata kama wewe hujui sana, mwelekeze mtu huwa anafanya hivi, mtu huwa anafanya hivi mpaka ataelewa. Lakini ukisema ni kumgombeza, atapata wengine huko nje watakaomfundisha. Na wakishamfundisha wewe utaweza kumrudisha, kwa sababu watamfundisha hata vingine sio sahihi. Lakini kama wewe ni mme wake, ukimwelekeza mke wako, kuna pikwa hivi, pika hivi, tulia hivi, ukiwa jikoni usio na chati sana, usio unaangalia simu, ni vitu vidogo lakini vinavunja ndoa. Na ukiangalia kama generation ya sasa hivi, watoto wa sasa hivi wengi wanapenda sana simu, ni Facebook, ni nini, yuko anachati, mara ameunguza chakula, mnakuwa mnagombana vitu ambavyo havina hata maana. Mtakuta mnagombania kitu kile kile kila siku, ndio hicho hicho mnakirudia. Lakini mkitaka Mungu, ukitaka ndoa yako iwe njema, mshirikishe Mungu kwa kila jambo. Kabla hujaingia kwenye ndoa, muombe Mungu, atakupa mke mwema, atakupa mke ambaye atakusikiliza, atakupa mme ambaye hata ukimpa ushauri atausikiliza. Lakini kama hujamshirikisha Mungu, kama kuna mahali hamkwenda vizuri, mnabidi pay price, mtalipa ile gharama. Lakini kama mlimshirikisha Mungu, ukishaingia kwenye ndoa itakuwa perfect, na watu wataanza kuitamani ndoa yenu. Watu wataanza kusema hii ndoa ni nzuri, natamani kuwa na ndoa kama hii, lakini hawajui kwamba kuna mahali mlipitia, lakini mkamwamini Mungu na mkamshirikisha Mungu ikawa perfect. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Tutaendelea na hili somo, litakuwa na part 2 na part 3, na kuna watu wengi nitawakaribisha ili tujadili kuhusu hili. Nitamkaribisha mme wangu, nitamkaribisha mchungaji fulani ambaye ni naye anafundisha masuala ya ndoa. Tutakuja tutalijadili hili ili tuone mke anapatikanaje na mme anapatikanaje. Usiache kuwatazama TV yako pendwa na kuomba usubscribe, ulike, ushare na ucomment. Asante sana na Mungu akubariki. Shalom, shalom. God bless you. Nimemaliza vizuri.
Itaeleweka hapo tayari.
Hey.